Mipango hii yote ni juhudi zima la kuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndio maana unaona sasa hivi maofisa na askari tumeonyesha kitu hiki. Kwa hiyo ni wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo wameona kupunguzia baadhi ya serikali baadhi ya gharama ndogo ndogo, ndio tumeanzisha miradi hii. Kwa hiyo ndio upendo unaonyesha kwamba jeshi lao, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la wananchi JWTZ. Kwa ni vema wananchi watambue kwamba jeshi ni la kwao. Tutatoa huduma za matibabu, tutatoa huduma za starehe, kununua vinywaji, tunapata pesa, tunachangia uchumi wa Tanzania.
Sana. Unapoipata bahati kama hii inabidi ujivunie sana. Na isitoshe, yani vitu kama hivi huwa watu wengi sana huwa wanavitafuta lakini havipati. Kwa hiyo ikitokea fursa kama hii ni kushukuru Mungu kwa sababu kuna changamoto za aina mbalimbali. Wafanyabiashara hotelini kule watauza, wakina mama madukani.
Nilikuwa na washauri watu wa Ubena Resort kama pesa alizowapa mkuu wa JKT Charles Mandala Mbuge wazitumie vizuri katika kuboresha ili wateja wao hata raia wema waweze kulitumikia vizuri.
Labda tutoe nafasi kwa wasafiri wanaopita njia hii, kwa sababu tuko njia panda na eneo liko sehemu nzuri salama. Wageni wanaopita hasa viongozi wa serikali ni vizuri, kwa sababu taasisi ya serikali kupita na kuweza kupumzika ni sehemu nzuri kuweza kupumzika, kwa sababu kuna hewa nzuri na sehemu na mambo mengine yote.